Anzia jijini Dar es Salaam. HATIMAE mkuu wa jeshi la polisi nchini I.G.P Camillus M. Wambura amefanya mabadiliko ya makamanda wa polisi wa mikoa katika kuboresha kuongeza ufanisi wa utendaji kazi katika mikoa mitatu. Katika mabadiliko hayo, I.G.P Wambura amemhamisha kazi aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu kwenda kitengo cha mipango makao makuu ya polisi jijini Dodoma. Nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi wa polisi Alex Mukama ambaye alikuwa kamanda wa polisi mkoa Songwe. Pia I.G.P amemhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi wa polisi Theopista Maria kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Songwe. Vile vile amemhamisha kamishna msaidizi wa polisi Shadrack Masija ambaye alikuwa afisa mdhamini namba 1 mkoa wa Simiyu kwenda kuwa kamanda mkoa wa Rukwa. Ni katika panga pangua ya jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la polisi nchini I.G.P Camillus M. Wambura amefanya mabadiliko ya makamanda wa polisi wa mikoa katika kuboresha kuongeza ufanisi wa utendaji kwenye mikoa mitatu Tanzania bara. Katika mabadiliko hayo, I.G.P Wambura amemhamisha aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu kwenda kitengo cha mipango makao makuu ya polisi jijini Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi wa polisi Alex Mukama ambaye alikuwa kamanda wa polisi katika mkoa wa Songwe. Na taarifa kutoka huko nchini Mexico, wiki moja kabla rais wa Marekani Joe Biden kuwasili, mtoto wa El Chapo akamatwa huko nchini Mexico. Ukamatwaji wa Ovidio Guzman Lopez ambaye amehusishwa na Marekani kusababisha machafuko kwenye jimbo la Sinaloa kutoka kwa makundi ya kihalifu kusababisha vifo vya maafisa watatu. Ovidio Guzman aliye ameendesha biashara za dawa za kulevya nchini Marekani na uhalifu zilizomilikiwa na baba yake ambaye anatumikia kifungo cha maisha nchini Marekani. Vikundi vya kihalifu vimefunga barabara kushambulia magari ya viwanja vya ndege kusababisha zaidi ya safari 100 za ndege kusitishwa maeneo ya Sinaloa. Wiki ijayo Rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kutua nchini Mexico kushiriki mikutano ya viongozi wa Amerika ya Kaskazini. Taarifa kutoka huko nchini Mexico, ukamatwaji wa Ovidio Guzman Lopez ambao pia umehusisha Marekani umesababisha machafuko kwenye jimbo la Sinaloa kutokana kwa makundi ya kihalifu na kusababisha vifo vya maafisa watatu. Ovidio Guzman ndiye anaendesha biashara za dawa za kulevya za uharibifu zinazohusishwa na nchi ya Marekani zikitokea nchini Mexico, ambaye biashara ilikuwa ya babake mzazi na ambaye anatumikia kifungo cha maisha nchini Marekani. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uone habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.